Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili wilayani Hanang mkoani Manyara na kukutana na viongozi wa mkoa huo na wa serikali na kupokea taarifa ya hali halisi ya tukio la maafa lililotokea jana na kusababisha vifo na majeruhi. Waziri Mkuu ametoa pole kwa viongozi na wananchi wa Hanang kwenye kikao kilichofanyika leo Jumatatu Desemba 4, 2023 kwenye ukumbi wa Halmashauri ya Wilaya Hanang na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama na watendaji wa taasisi za serikali. Waziri Mkuu amesema tukio hilo la jana linafanana na tukio lingine lililowahi kutokea mwaka 1990 katika eneo la Ndanda ambako mlima uliporomoka na kusomba nyumba na barabara, hali ambayo ilisababisha vifo na majeruhi. Amezishukuru kamati za maafa za wilaya na mkoa ambazo zilianza kuchukua hatua za uokoaji tangu jana, lakini pia mawaziri na watendaji wao ambao walikuja kutoa msaada kwa kuungana na viongozi wa mkoa wa Manyara. Amesema matibabu yanaendelea kutolewa kwa majeruhi ambapo timu ya madaktari bingwa kutoka Dodoma, Singida na Arusha imeungana na kuanza kutoa huduma za upasuaji kwa wagonjwa watatu waliovunjika mifupa.
Nimekuja kuleta salamu zenu za pole kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema anawapa pole nyingi sana kwa maporomoko haya, mafuriko haya yaliyoleta athari za vifo vya wenzetu, majeruhi ya wenzetu, uharibifu wa mali, magari, nyumba kama mnavyoona, lakini pia kutuondolea utulivu kwenye maisha yetu ya kila siku. Nimekuja na timu ya mawaziri wengi tu na kiongozi wenu mkuu wa mkoa ambaye mko naye toka jana asubuhi, vyombo vya ulinzi na usalama, majeshi yetu yote yako hapa kwa lengo la kuja kuwapa pole, lakini kutoa huduma mbalimbali. Janga hili ni kubwa, maafa haya ni makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho serikali imekuja yote kuja kuwahudumia, kuja kuwaokoa na kuona kuwa mnaanza kurudi kwenye hali zenu za kawaida, pamoja na kufanya tathmini, na wasii sana muwe watulivu. Hapa Gendabi ni kijiji kikubwa, lakini sasa nyumba zilizobaki ni chache. Nyumba nyingi zimetoweka hapa na hatuwezi kujua huku chini kuna nini. Naambiwa tulikuwa na mawe hapa, leo tunaona mawe makubwa yamekuja nyumbani kwetu. Barabara zetu zimeharibika, umeme hauwaki tena. Yanahitaji kazi ya muda ambayo nyie mnatakiwa kuwa watulivu katika kipindi hicho. Wakati wote viongozi wa serikali mliopo wa ngazi ya vijiji na vitongoji, muendelee kukutana, kupeana faraja. Wale ambao wameharibiwa na mali kama gari hili ambalo liko hapa, muendelee kutulia, kwa sababu timu ya tathmini itapita kutathmini athari hii kwenye nyumba zitatathminiwa, ili sasa serikali ifanye maamuzi huko mbele.